Okay, how are you? Yes, uko mzima? Welcome to my YouTube channel Mama Taifa. Ya, tuzungumze mawili matatu. Aha. Alafu itakuwa nzuri sana kuhusiana na maisha ambayo tunaishi nyakati za leo, kwa sababu haya maisha Mungu ametupatia na lazima tuishi na tuishi vizuri tuweze kufika Galilaya. Na ukweli wa mambo ni kwamba haya maisha hayataki pupa, hayataki mikimbio. Unaweza ukakuja kwa haraka sana, kwa kasi, maisha yakakuzungusha. Yanataka polepole, yanataka subira, yanataka uvumilivu. Unanielewa? Haya maisha yanataka uvumilivu. Hawezi ukazaa mtoto leo, mtoto aanze kutembea leo leo na aanze kukula chakula kigumu leo leo. Huyu atakuwa mtoto wa aina gani? Haijawahi fanyika. Unless sijui ni katika ulimwengu wa wapi. Unaelewa? Mtoto anazaliwa, kanaanza kunyonya, kanabebwa kakiwa kadogo vile, pole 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 pole, kanaanza kukula pole pole, uji, malenge, vitu kama vile, kidogo kidogo kameanza kutambaa, kameanza kuitana baba, mama. Yani it is a process. Na hii process yote ni lazima uwe mvumilivu. Lazima uwe na subira. Unanielewa? Yani kitu ambacho najaribu kusema nini? Ni kwamba katika maisha haya, rafiki yangu, lazima uwe na subira. You must be patient, kwa sababu bila patience utakosa vitu vingi. Hauwezi ukaomba Mungu leo, ya? Well, kama Mungu atakufanyia ule muujiza ya kwamba nimeomba na malango yakafunguka pale pale, sawa sawa. Lakini mara nyingi utapata ya kwamba Mungu anatufunza kuwa wavumilivu, ya kwamba nimeomba, lakini pia napatia Mwenyezi Mungu dakika, napatia Mwenyezi Mungu nafasi pia aweze kunitayarishia kile ambacho nimeomba. Na vitu vizuri vinahitaji uvumilivu. Na vitu vizuri havikuji kwa mbio mbio, vinachukua muda. Navyo vikifika, vinafika vikiwa na utukufu wake, I'm telling you. Vikifika, vinafika vikiwa na utukufu wake. Kwa hivyo katika maisha haya, kuwa na subira, kuwa na subira. Ndo umeanza tu biashara, ipatie muda. Ndo umeanza masomo, jipatie muda. Unanielewa? Jipatie muda jamani. Be patient. Wacha kutaka mambo haraka haraka. Unataka mambo haraka haraka. Na mtu wa kutaka mambo haraka haraka, wale ndio watu ambao unapata kwamba wanatumia shortcuts, njia za mikato. Na hakuna siku njia za mikato zitakufikisha Galilaya. Njia za mikato hazileti ushindi, kwa sababu wewe haujataka kutumia ile njia ambayo inafaa. Haukutaka kutumia process. Haukutaka kutumia process. Wewe unataka utumie njia zako tu. So haya maisha yanakuhitaji uwe mvumilivu, uwe patient, uwe na subira, na utapata kile ambacho unataka. So tulia, pole pole utafika. Pole pole utafika.